Kwa jina naitwa Mwachi Mutahaba, mtoto wa kwanza wa Ruge. Tumewasili Bukoba jana mida ya mchana. Namshukuru Mungu, safari kwa nzuri toka Mwanza mpaka hapa, Dar mpaka Mwanza kwa safi. Tumepokelewa vizuri na familia yetu, ndugu zetu, na kama unavyoona ndo tunaanza maandalizi ya shughuli ya kesho ambayo ni birthday ya baba na pia ni shukrani ya familia. Tunatoa shukrani kwa Mungu, kwa watu wote waliosaidia kwenye kipindi cha msiba. Kama unavyoona hapa ndo tenti mziki inaanza. Watu wana set mapema kwa sababu kesho tunaanza mida saa 5. Hatutaki kufanya vile vitu vya mwisho mwisho vile asubuhi. Najua, so kila mtu amekuja mapema, wameonyesha uzungu wa juu kweli kweli. Wanafamilia wengine wako ndani, mimi ndo kidogo nasimamia masuala haya ya muziki na mengine. Tunatarajia kuanza saa 5. Tunaanza na kukaribisha familia of course. Baada hapo kwaya za KKKT Kabare na RC, kwaya ya Roman Catholic pia Kabare wataimba, na baada hapo misa itaanza. Na misa sio ndefu sana, ni saa moja tu na nusu mpaka saa 6:30. Nadhani baada ya misa ndo tutakula na familia yetu na wanakijiji na kila mtu ambaye yuko pamoja na sisi, wana THT, wana Clouds. Ni tuna familia kubwa. Kama tunavyosemaga baba alikuwa na familia mbili, ya kazini na nyumbani. So kila mtu tutajumuika hapa. Na kwa mapenzi ya Mungu na nahisi tutasherehekea na tutampongeza Mungu vizuri kwa kila kitu alichotufanyia, alichotusaidia na kwa maisha ya babangu.
Na tukiachana na tukio kubwa la ibada ambalo litafanyika kesho, kuna matukio mengine ambayo umeyaandaa kama familia?
Kama familia nadhani ni kila mtu ana kitu chake personal ambacho amekiandaa, kwa sababu unajua ni birthday ya babangu pia kesho. So kila mtu ana zawadi yake, labda kama sisi watoto tuna maua ambayo tutatoa. Nadhani wadogo zake pia wana maua watatoa, na mama, babu na bibi pia wana maua yao ambayo tutaweka kwenye kaburi.
Na pengine ungependa kuambia nini sawa Tanzania ambao wanakutazama na kukusikiliza sasa hivi?
Mimi nawashukuru. Nawashukuru sana Tanzania yangu, nawashukuru kila mtu kuanzia makanisa, mtumishi Mwamposa, yani rais wetu mheshimiwa, namshukuru sana. Viongozi wote wa serikali ambao wamejumuika hapa, wanatupigia simu, wanatufuatilia, wanatusaidia kwenye mipango yetu mingine. Nawashukuru sana. Yani Tanzania imetufariji sana. Mimi binafsi imenifariji sana kwa sababu sikutegemea wala sikufikiria kwamba iko kitu kama msiba ulivyoenda, yani ungeenda vile, watu walivyotuchangamkia, wanavyotusaidia. Yani ninamshukuru sana Mungu na Watanzania wote, yani mmetupa faraja kubwa sana.
Na ibada itaendeshwa na kiongozi yupi kutokea taasisi gani?
Mtumishi Mwamposa ni mtumishi ambaye nadhani anamfahamu babangu vizuri sana. Ameanza naye toka mbali. Tumeanza kuomba naye tangia, yani toka mbali, tangia siku ya kwanza nadhani baba alipoingia Kairuki. Na hata kabla hapo wana uhusiano na wanajuana, na sisi wenyewe tuna imani na kanisa yake na tuna imani na kanisa nyingine, lakini tumemchagua Mwamposa kwa sababu yuko karibu na familia yetu na nadhani yuko karibu na baba pia. Asanteni sana wana Kagera. Ningependa sana tujumuike kesho tusherehekee siku ya babangu, birthday yake, na isiishe tu kesho, hata mwakani, na tutajaribu kupanga hata chochote ambacho tutaweza kumwenzi zaidi baba, kwa sababu amegusa mioyo ya watu wengi sana. Hata hapa kwa kijiji chetu alipanga vitu vingi na vijana huku. So hivi ni vitu ambavyo zote familia inavifikiria na tunataka kutekeleza taratibu na kiukweli. Familia tutaendeleza. Amini ni siku ambazo hatuwezi kusahau. Birthday yake ni siku ambayo ni huwezi kusahau, na wala siku yake aliyofariki ni siku ambayo hatuwezi kusahau. So tutaendelea kumwenzi, tutaendelea kufanya shughuli yoyote tutaweza kufanya, Mungu akituwezesha tutaendelea kufanya kiroho na kimwili.
Na kuna viongozi wote ambao wamefika sasa hivi Bukoba au wasanii ambao wapo tayari nyumbani hapa?
Kwa sasa hivi ni Nandy, lakini Nandy ni kama mwanafamilia, ni she's kama family, so tumuone kama superstar, unajua. Yeah, lakini nadhani wengine wanakuja sana sana kesho. Kuna Nkwangu B12, kuna na viongozi wengine na kwa Clouds nao, na kuna viongozi wengine wa serikali pia wanakuja. Lakini kwa sasa ni familia na Nandy.
Lakini watu wamekuwa na maswali ya ziada wakijiuliza kwamba kuna nini kati ya Nandy na familia ya marehemu bosi wetu Ruge, na wengine wakiwa wanasema kwamba anaonekana kuwa karibu sana na wewe, labda pengine kuna nini katikati hapo?
Nandy alikuwa na uhusiano na babangu na nimeanza kumjua kupitia hivyo, umeona. Na pia kabla hapo alikuwa ni msanii wa THT na alikuwa ni mpambanaji kwenye industry ya game. So ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu kwa sababu ni hustler, unajua. So kwa familia nadhani tumemfahamu kama mpenzi wa babangu na ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu sana baba, na tumeamua kumheshimu na yeye kwa jinsi anavyotuheshimu sisi na babangu. So yani kwa Tanzania sio kitu cha kufikiria sana, it's just simple. Ni mtu anayemwona anayempenda babangu, na sisi tunamuona kabisa alikuwa na nia njema tangia siku ya kwanza walivyoanza mahusiano yao. So kana sawa, ni aungane na sisi, unajua sio mbaya, sababu ni mtu ambaye ni kijana kama mimi, umeelewa. So anajua anapitia stress nyingi, kumpoteza kiongozi na ambao pia alikuwa rafiki yake na nadhani ni mpenzi wake. So ni lazima tuwe naye karibu tukifamilia, kwa sababu nahisi ndo kinachofaa kwa muda huu.